Amazing. Yani hapa naambiwa to follow the vibe na mimi nimeifollow. Nandy ameshajipata. Kwa kinachofuata ni kuwapa tu burudani, ni kuwaonyesha watu tofauti vitu vingi vingi ambavyo anaweza akafanya na akadeliver kwa watu. Ndio kilichonileta.
Nice. Wewe ni msanii ambaye hujawahi kumtupaga Nandy, mimi nimewahi kufuatilia vitu vingi. Kipi ambacho lazima, kwa sababu ni mkubwa, wakikuona unakuja sehemu kama hizo watu watashtuka. Kwa nini Nandy anaenda, Alikiba anaenda hadi kwa Nandy na hivi na hivi?
Sometimes kwanza ubinadamu, la pili ukaribu, la tatu ku appreciate talent ya mtu. La nne ni kitu kizuri pia kuonyesha kama una support. Honestly, yani kiukweli mimi Nandy kama familia yangu tu, tulikotoka tunajuana. Yeah, ni vitu kama hizo.
Ukiomba ushauri kuhusiana na record label yake na lifestyle yake hasa ya kimuziki, unaweza kushauri nini?
Akaze buti. Aendeleze mwendo huo huo kwa sababu amemtoa msanii wake na bado tunamkubali. Ameshatuaminisha na tunaendelea kumsupport. Yami, she's very good artist. Anafanya vizuri kazi yake na hichi Nandy anachokifanya ni kitu kizuri kuinua vipaji haswa haswa katika upande wa jinsia yake. Yeah.
Lakini pia Alikiba, tumeona interview yako siku ile unamtambulisha Tommy Flavour, ulisema kwamba we huna shida kwa mtu yeyote ambaye uko naye kwenye lebo, aongee na mtu yeyote, wewe umpangii. Baadaye tukamwona Abdu Kiba, which is ikawa imejijibu kutokana na kile ambacho ulikuwa umekiongea before. Sasa hapa juzi kati Diamond ameulizwa kuhusiana na Wasafi Festival na akasema angetamani hata kukuona wewe pale Mtwara. Kama uko busy na shughuli zako uende pale ukaperform kwenye Wasafi Festival. What's your take, bro?
Niko busy na shughuli zangu.
Sawa, lakini aliahidi ya kwamba Abdu Kiba angeweza kuwepo kwa sababu wana collab naye. Una taarifa kama wewe kiongozi wa Kings?
Abdu Kiba ni msanii na Diamond pia ni msanii. Kwa hivyo wasanii wanapokutana wana mazungumzo yao baina wao kwa wao. Kama wameelewana wanafanya. Abdu Kiba ni msanii wa Kings, Diamond ni msanii wa Wasafi. Yeah, oh, wanaweza wakafanya.
Lakini una taarifa za collab yoyote ya Abdu Kiba ya nje?
Sijaletewa bado.
Hujaletewa. Na ikitokea imeletewa una neno lolote?
Ya nje wapi kwanza?
Yaani hiyo kama kwa sababu Diamond alisema kwamba
Of course ziko nyingi tu. Yeah, labda uniambie nani wafanye, si nyimbo.
ya Diamond mfano.
Ni wasanii hao.
Utaibariki kwa mikono yote.
Sasa mimi ndio wakubariki tena nyimbo ya kina nani?
Ah, wewe sasa CEO wa Kings.
Wewe kama kiongozi wa Kings.
Oh yeah, yani wasanii, mimi ni kila mtu anaweza kufanya kazi na kila mtu anayemtaka. Mtu yeyote anayemtaka. Hilo kwangu halipingiki.
Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema Alikiba wa mwaka huu amechachuka kweli kweli kwenye muziki. Yaani alikuwa sio mtu wa kutweet sana, yani ana kindimu unyama fulani hivi.
Ana kindimu.
Au unawaambiaje King?
Wamepata side ya Alikiba mpya nyingine. Unajua lazima mabadiliko lazima yawepo every time. Unajua kila wakati watu wasikukariri. Chochote kinachoendelea basi wajue ni mabadiliko tu yaliokuwepo. Ya, kama wanafurahishwa nayo basi itaendelea.
Sasa hapo hapo kwenye hilo tumekuuliza kuhusiana
Okay, King,
Last question.
yes, tumekuuliza okay, wait.
me
Tumeuliza hivyo kwa sababu tulisikia pia Diamond amesema kwamba hana shida, ni mambo ya kimziki, mnabishana kimziki na yataishia kwa kimziki. Na wewe kwako iko hivyo hivyo.
Kwenye nini?
Kwenye haya mambo ya mabishano tumeona hata Twitter una post.
kwenye mapati mfururu na kwevo.
Sasa hayo mambo ukiona mtu anaropoka ujue basi. Unajua debe tupu likipigwa linatoa kelele. Lakini lile lililojaa halipigi kelele. Sasa sielewi kwa sasa hivi inakuwaje, sijui kuna kelele nyingi sana nasikia.
Okay, King.
Alisifia wimbo wako wa Mnyama ambao ulisadikika kama ulimpiga yeye madongo, lakini alisifia.
Hamna mtu hajapenda ule wimbo. Yeah.
Okay, King.
Lakini anasema kuwepo kwake kwenye trend ni kwa sababu wewe umempiga yeye madongo ndio maana umekuwepo. Usinge yeye kwa sababu yeye mnyama Simba.
Yeye nani? Simba watu wanaopiga mwingi, sio Simba, Simba wa picha huyo.
Okay, Alikiba, swali la mwisho kuhusiana na show yako ya Simba
Simba wa Instagram.
Simba unasema Simba?
Day.
Acha ujinga, acha kumzungumzia. Simzungumzie mtu bana, acha huko.
No. Alikiba, swali la mwisho kuhusiana na show yako ya Simba Day. Zuchu alipost kitu kuhusiana na show yake ambayo aliifanya yeye na akasema ya kwake ni the best na watu wakatafsiri kama anaidharau ya kwako. What's your take about kile kitu alichokipost Zuchu?
Zuchu namheshimu sana. Labda ndio opinion yake wewe. Siwezi kusema kitu hapa.
Oh, yeah?
Tamwacha tu kama alivyo.
Sawa.
Platform in the building. I see you, Platform Mario.
Daddy chill.
Abba. King. You're welcome to the Swahili bwana. Yeah. Cheese. Mama. Weye. Anaita Kibadude. Kibadu. Joh Makini in the building. Welcome to the Swahili, baby. Yo, yeah. King. Twende. Ya baba. Kitaumana. Kita. Yeah. Ya baba. Wey. Ebana sumu mbali. Joh Makini. Aba. Gigi Mane, Gigi Mapesa. Chi.
Katunzi TZA. Shout out to Bongo 5.
Kibadude. I see you, bro.
Daddy chill.
Yeah. Yeah. I need the platform. Yes. Abba. Chi. Yeah. Ray. Sumo. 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 Chi. Kibabude. Come to Sumo, bro. Yo. Yeah.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.